Tabora, karibu Toronto.
Hii ni ardhi bikra ambayo haijalimwa muda mrefu, inalindwa. Mtu akilima hatumii hata mbolea, kwa hiyo mpunga unastawi kama mnavyouona.
Wakala wa barabara nchini TANROADS mkoa wa Tabora kwa kuongozwa na meneja wa mkoa huu Mhandisi Rafael Mlimaji wamelazimika kuweka kambi ya dharura katika barabara kuu zinazoingia na kutoka mkoani hapa kwa lengo la kutoa elimu kwa vitendo kwa wananchi wote wanaotumia maeneo ya hifadhi za barabara kwa matumizi ya kilimo na shughuli nyingine za kibinadamu.
Kiukweli, kwa atakayelima kwa mwaka unaokuja ni kwamba tutayaondoa, na sio kwamba watu hawajui. Kuna watu wameshatembea na barua tulishaleta, mkurugenzi anayo kopi, mkuu wa wilaya nayo, kwamba watu, kwa sababu mkurugenzi, kwa maelekezo yako, mkurugenzi akiyachukua hayo, kwa sababu anawajibika mpaka ngazi ya kijiji, labda itatusaidia. Lakini wananchi sasa hivi wanachanganya siasa na sheria, hicho ndio kitu kibaya.
Kwa mujibu wa sheria barabara namba 13 ya mwaka 2007 kuanzia sura 28 na kuendelea inaeleza bayana kuhusiana na matumizi ya hifadhi ya barabara ni kwa ajili ya barabara tu na si vinginevyo. Hivyo kitendo cha TANROADS kusafisha maeneo haya ya hifadhi ni sehemu ya utekelezaji wa sheria hii na si uonevu kwa wanaokiuka agizo hili.
Yanakatwa mahindi walipitiliza kwenye mabikoni barabarani. Lazima niwaambie hivi, nyinyi kwa nini mliingia ambapo kule kwenye barabarani hamna hawaonewi? Yaani ni kweli kabisa. Iendelezwe. Kwa nini wanapitilia mpaka kwenye barabarani?
Tukiwa wilayani Igunga tumeshuhudia kambi hii ikitoa elimu kwa wananchi walio pembezoni mwa barabara hizi, na hapa mkuu wa wilaya ya Igunga Sauda Mtondoo anatoa rai kwa wananchi kutii sheria hii ya barabara bila shuruti.
Na hata katika kikao cha mwisho cha road board, maazimio yalikuwa wananchi waelimishwe na kuelekezwa kuacha tabia za kulima kwenye hifadhi za barabara. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa wananchi wote ambao wamelima katika hifadhi za barabara kuhakikisha wanatii sheria hizo ambazo wameelekezwa na zipo kwenye mitandao, ukidownload unazikuta, na tumekuwa tukitoa maelekezo hayo kwa watendaji waweze kuwaelimisha na kuwatangazia ili waweze kuachia maeneo hayo yawe bila mazao na yaweze kutunzwa kwa ajili ya kulinda barabara zetu.
Kambi hii kabambe ya TANROADS inashuhudiwa na mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Salha Buriani, na hapa anatoa msimamo wa serikali kwa wale wote watakaokiuka sheria hii kwa makusudi.
Kufanya shughuli yoyote katika eneo la hifadhi ya barabara faini yake ni milioni 1, lakini kifungo chake ni miaka 3 ama vitu vyote vitatu. Sawa, huu mwaka huu ndio mwaka wa mwisho, kitu kichochote kisipandwe tena. Kukitokea chochote asije akasema jamani, mahindi yameshafika makubwa ya kuvuna, itakuwa tena tunadanganya. Huko kwenye hifadhi ndio hivyo hivyo, wanasubiri kipindi hiki cha mvua, barabara magari hayapiti, wanaenda wanamwaga mpunga. Wakishamwaga mpunga wanasubiri kwenda kuvuna. TFS nani TAWA wanaenda wana nani wana tena. Mimi niliwaambia nyinyi wala msiharibu. Ikishafika muda wa kuvuna, vuneni, wapelekeni wafungwa, vineni, pelekeni shuleni, ili watu wasiendelee tena kulima kwenye maeneo ya hifadhi.
Na anatakiwa kabisa hapa ajitahidi, yaani wakianza kulima atembelee nani barabara yake, kwa sababu hiyo ni sehemu ya kazi yake.
Serikali ingejiandaa mapema, hata watu waweke mabango ili watu wasilime tena, na sheria waweke na sheria.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.